Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Wasafi ameposti release mpya ya Harmonize Disconnect ambayo ametoa mapema leo hii, na hii imekuwa surprise kwa walio wengi, hawaamini kwamba kweli Wasafi kupitia Instagram page yao ya Wasafi TV wameposti goma jipya hili la Harmonize. Kupitia Instagram page hiyo kuna comment nyingi sana kwenye post ambayo ameichapisha mapema leo baada ya Harmonize kuachia Disconnect ambayo amesimama na mtu mzima mtoto Mbadi Marioo. Sasa baada ya Harmonize kurelease officially, wameposti pia kupitia Instagram page yao na wameandika hivi: another one from Konde Boy, Harmonize x Badi Marioo Disconnect. Dondosha comment yako kama umeisikiliza hii brand new, unaipa max ngapi? Wakamaliza na hashtag Africa is watching, hashtag this is Africa. Hivyo ndivyo Wasafi walivyoandika kupitia ukurasa wao wa Instagram. So wameijulisha jamii kwamba Harmonize ameachia brand new song ambayo inaitwa Disconnect na amesimama na mtu mzima Badi Marioo, na kuwaomba watu mashabiki kupitia comment waweze kuambia ni max kiasi gani wameipa hilo goma. Sasa kuna comment kama 500, comment kama 547 hivi, ikiwa posti na masaa mawili tu kupitia hiyo Instagram page ya Wasafi TV, na hizi ni baadhi ya comment ambazo utakutana nazo kwenye hili chapisho la Wasafi. Huyu hapa anaitwa Gonbise, ya amecomment, kama umerudi kuangalia kama ni Wasafi TV wameposti hii tujuane hapa. Akamaliza na emoji ya kucheka. Lakini kuna huyu naye anaitwa Amjeffrey amecomment, kama unaamini leo tunapata message ya boom like hapa. Kuna huyu hapa amecomment, kwenye ngoma tuendelee kumheshimu S2Keys. Ila kuna huyu naye anaitwa Ballboy, ya amecomment, maajabu, hii ni maajabu. Bosi anamfukuza mtu, yani una promote ya Hamo wakati yeye anahangaika na nyimbo yake isiyoeleweka. Kuna huyu hapa amecomment, mpaka Wasafi ameposti, wewe uogopi? Kuna mwingine hapa ameandika good luck, yeye amecomment, leo Mwijaku ndo anaendesha account ya Wasafi. Kuna huyu hapa amecomment, admin umeshapata mbadala wako wa kazi. Kuna huyu naye hapa amecomment, but Wasafi na Konde ni vipi? Huyu amecomment Saidi ana comment, huu ni muujiza leo. Mwingine hapa anasema kwa mara ya kwanza. Kuna huyu hapa anasema kuna huyu anasema nimeshangazwa leo, siamini kama kweli Wasafi wamemposti Harmonize. Kwa kweli hili goma la hatari. Huyu Justin amecomment, admin ana kazi nyingine tofauti na hii. Watu wengi sana wameshangazwa kuona Wasafi wamemposti Harmonize. Lakini ukiachana na hizi comments za watu kushangaa Wasafi kumposti Harmonize, kuna comments zingine za wadau ambao wanadai kwamba kwa mara ya kwanza Harmonize anaonekana kwenye page za Wasafi tangu ajiondoe Wasafi ni kwa sababu Alikiba amekuja na challenge mpya. Yeye pia ameleta radio yake na amesema kwamba radio yake haichagui, haibagui, sio radio ya familia, na ndio maana Wasafi wameona, wamestuka, wameona sasa wakiendeleza chuki zao itawafanya Alikiba kuweza kuwapiga gap kinamna fulani na Crown FM yake. Kupitia hii post ambayo Wasafi wamemposti Harmonize, kuna comment kama hii hapa. Kuna huyu anaitwa Venus, yeye amecomment, Alikiba kawanyoosha baada ya Akiba kuja na radio, sasa Wasafi wanaposti Konde Boy mpaka na kumtagi. Kweli kabisa Alikiba kanyoosha njia. Kuna mwingine hapa ambaye nimemuona anaitwa Iloren TZ amecomment, bila Crown Media Harmonize asingeonekana kwenye peji ya Wasafi Media. Kuna huyu pia amecomment hapa, Alikiba ni noma sana kwa style alokuja nayo, wasipomposti Harmonize au Wasafi watapotea. Kuna comment nyingine hapa ya mtu anasema, mwacheni Alikiba aitwe mfalme kwa sababu nje ya muziki anatetea wana, bila yeye Harmonize tusingemuona hapa kwenye viunga vya Wasafi Media. So watu wengi pia wanadai kwamba Alikiba kuja na Crown Media ndio sababu ya Harmonize kupatikana kwenye hii page ya Wasafi. Dondosha maoni yako kupitia sehemu ya comment, niambie kwa upande wako umepokeaje hili swala la Wasafi kumposti Harmonize.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.